Mmoja wetu amepewa hiyo kazi, na kwa nini basi unapita mipaka? Hacha kila mmoja wetu apewe nafasi yake. Verse 8, mwenye kuonya katika kuonya kwake mwenyewe, kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Unasikia? Yaani katika ile kazi, hiyo kazi ambao Mungu ameweza kuwapa, kila mmoja wetu amepewa kazi ya kufanya. Kama ni wewe mwalimu, fanya kazi ya ualimu, pewa nafasi yako ya kufundisha inayostahili. Kama ni wewe mchungaji, umepewa kazi ya kuhubiri pale, hubiri wakati wako unaostahili, usipite mipaka katika jina la Yesu. Kama ni wewe nabii, umepewa nafasi mahali pale ufanye, lakini imekuwa ya kwamba katika mwili wa Kristo huwezi kujengwa. Kwa nini hauwezi kujengwa? Mali hapa kuna kufinyiliwa sana, mali hapa kuna kukatazwa sana na kuonywa. Ukijaribu kusimama, ikiwa kuna mtoto ambao Mungu ama dada fulani ama kijana fulani ambao Mungu ameweza kuweka kibali ndani yake cha unabii, akijaribu kusimama hivi atagongwa. Ikiwa ni kijana ambao Mungu ameweza kuteua katika kati yetu na Mungu amempa upako, maana yule ambaye anaopea watu upako ni Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amepewa kazi, yeye ni mfanyakazi, ni kama supervisor. Haleluya. Yeye ni kazi yake ni kuonya. Kazi yake amepewa mahali hapa ili akaweze kuonyesha ya kwamba kama ni hii kitu ufanye hapa, wewe inastahili ufanye hivi, wewe inastahili ufanye hivi. Si ya kwamba wewe ukiwa mahali pale unataka kuongoza kutoka mwisho mpaka mwisho, unataka kuongoza pale kona mpaka kwa kona. Wewe ndiye mchungaji, wewe ndiye nabii, wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye mwimbaji, wewe ndiyo nini, wewe ndiye aposto, wewe yani hizi vitu zote umeweza kuzima wale wenye wako hapa ndani, ya kwamba kuna aposto katika ndani ya kanisa Mungu, lakini hawezi kufanya hiyo kazi kwa sababu mwenye ako juu yake anamkataza ama anamfinyilia. Wewe ni nabii ambao katika ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya madhabahu ya Mungu, unapochipuka ili uweze kufanya hiyo kazi, utafinyiliwa kwa sababu mwenye ako hapa anaona kwamba ukiwa hivyo utaweza kuchukua watu wote, hataweza kupokea sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unakuwa kazi yako ni kufinyilia, kufinyilia, kufinyilia watu kanisani. Na hizo ndio onyo Mungu anaonya kwamba sisi watumishi wa Mungu tunafaa kuwa kielelezo bora kwa wale watoto ambao tumepewa na Mungu katika jina la Yesu. Ndiposa mwili wa Kristo ukaweze kujengwa, ndiposa kanisa la Mungu ikaweze kupata kupona katika jina la Yesu. Makanisa zimekuwa na ugonjwa kadhaa, makanisa zimegonjeka ni kwa sababu jinsi ambao zinaweza kuwa zipone imekuwa ni ngumu, kwa maana yule ambao amepewa kazi, Mungu amekupea kazi pale, umekuwa na kiburi, majivuno, yani umekuwa ya kwamba umebadilisha hiyo nyumba ya Mungu kuwa ni kwako. Hautaki mtu yeyote akaweze kuongea jambo. Hata ukiulizwa, ikiwa pengine kuna pesa ambayo ni harambee imeweza kuchangwa pale ili ikaweze kujenga nyumba ya Mungu, unapata ya kwamba hiyo pesa ambao zimeweza kukusanywa pale, hiyo zote zikiingia kwa account, unapata kwamba yule mtumishi ataongelea wawili watatu pale, wale ambao na make sure anachagua wale ambao wanaweza kurarua sadaka nao katika jina, ama ile harambee wale ile ambao zimetoka waweze kukula nao. Siku chache tu unapata kwamba mtumishi ameenda mbali, lakini wale wenye wamekaa katika ndani ya nyumba ya Mungu, hii nyumba ya Mungu imechakaa, nyumba ya Mungu haina shida, yani nyumba ya Mungu kuna shida mingi, kwa sababu hakuna njia ambao unaweza kuwapa hawa, uwape kila mmoja wao, kila mmoja wetu ambaye katika nyumba ya Mungu apewe nafasi ili na yeye akaweze kuchangia. Wewe kama kiongozi, wewe kama na mtumishi wa Mungu umepewa nafasi, unapewa nafasi ili ukae, uongee, uchague viongozi, na hao viongozi ambao unapozidi kuwachagua ni viongozi ambao unajua ya kwamba Hakuna upendeleo kwa Mungu. Usiangalie ya kwamba huyu mwenye ninachagua, huyu mwenye nimepea kazi, ya kwamba huyu atakuwa upande wangu. Hapana, tusiangalie, tuangalie imani na tuangalie matendo na tuangalie bidii ya mtu katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu yule ambao ni mdhaifu, inafaa tumuombee, tumfundishe, tumshike mkono, ndiposa akaweze kupata na yeye njia ya kusimama kama wengine katika jina la Yesu Kristo. Isikuwe ya kwamba tunawafinyilia na tunawachukua, tunawapigapiga, tunawakatakata, kisha yule ambaye alikuwa na ile moyo wa kujenga nyumba ya Mungu, hiyo moyo inaisha na huyo hawezi pata kubarikiwa. Ni kwa sababu katika njia kama hiyo imefanya nyumba za Mungu zimepata magonjwa. Kwa hivyo nataka nikuonye mtumishi wa Mungu pale ambao ulipo, na nyinyi ambao mko mahali hapa watumishi wa Mungu, si ya kwamba ninapowaonya ni kwa ubaya. Nataka ya kwamba turekebishe tabia zetu, tukaweze kukaa katika njia ambayo inalofaa katika jina la Yesu. Na wale ambao wako pale nje wanaonisikiza kwamba mtumishi wa Mungu, tuwe na njia ambayo ya kuleta watu pamoja, tuwe na njia ambayo inalofanya mwili wa Kristo ukajengwe. Hebu tukaweze kuingia kwenye kitabu kingine ambao kinazungumzia kuhusu hii kazi ya Mungu, kuhusu vibali ambao Mungu alipea kila mmoja wetu aweze kufanyia kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Hata tuingie katika njia tena, njia ingine ambao nimepata kwamba Mungu anazidi kuongea kwenye kitabu cha Waefeso. Ameongea kwenye kitabu cha Waefeso. Kwenye kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 9. Kwenye kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 9. Pia pale Mungu ameweza kuzungumza, Mungu ameweza kuongea kwenye maandiko matakatifu ya kwamba jinsi ambacho tunafaa kuweza kulidi kanisa ama tunafaa kuongoza watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Inasemaje katika hii mstari wa 9? Inasema hivi: basi neno hilo alipaa maana yake nini kama siyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Verse 10, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Verse 11, naye aliyetoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma iendelee hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia jinsi ambavyo maandiko inasema ya kwamba yule ambao aliyepaa juu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ndiye aliyepaa juu. Na hakika mtumishi wa Mungu unaonisikiza sahihi, unaonitazama katika runinga zetu, katika jina la Yesu, acha nikwambie jinsi ambao yule aliyepaa juu ni mwana wa Mungu, na tena yeye aliyepaa juu, tena yeye ndiye aliyeshuka, aliyekuja chini, na aliyeshuka chini ni Yesu Kristo. Alikuja kupea kila mmoja wetu kibali. Hakuna yule ambaye ana kibali chini ya jua. Usije kusema ya kwamba wewe uko na kibali mwingine ana kibali. Kila mmoja wetu ako na kibali chake. Kila mmoja wetu aheshimiwe jinsi Mungu alivyomuumba. Jinsi Mungu amemuumba mwache, kwa sababu kenye kiko ndani yake ni Mungu aliyekiweka. Kwa hivyo wote ambao tunao kanisani, hawa wote wamepewa kibali na Mungu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba aliweza kugawia kila mmoja wetu vibali katika nyumba ya Bwana. Kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu, kuna maaposto, kuna watumishi wengi katika hizi vibali zote ambao Mungu aliachilia. Aliachilia watumishi wake, kila mmoja wetu kazi yake.
Sasa unapata kwamba imefika pahali ambao hatujui nini kiliingilia makanisa za Bwana, ya kwamba mpaka leo hivi hatuoni ni kazi gani inaendelea, hatuoni ni njia gani, ama ni shetani aliyeingia mahali pale, ni nini wachungaji walikuwa na kiburi ama walikuwa na roho mbaya, sijajua. Lakini nataka kusema ya kwamba katika njia zile ambacho kile wakati ule Mungu alikuita, alikuita ukiwa na kibali gani? Wewe mtumishi wa Mungu uliitwa ukiwa na kibali gani? Ulipewa kazi gani ambao leo hivi hauwezi kuhitimisha katika jina la Yesu, ambao leo hivi hauwezi kufanya? Yani ile kazi yenye Mungu alikupea, ile kazi Mungu alikupatia, ulipeleka wapi? Mwana wa Mungu, ulipeleka wapi katika jina la Yesu Kristo? Kwa sababu maandiko inasema kwamba aliweza kuvijaza, akajaza, alikuja kutupea kila mmoja wetu, kisha akapaa kaenda juu kuvijaza vibali zetu. Kila mmoja wetu ajaswe kibali chake. Ikiwa we nabii utajaswa, utafanya kazi kubwa na kuweza kuleta mabadiliko katika jina la Yesu. Kazi ya nabii aliyepewa yeye ni kurekebisha, yani yeye ndiye jicho la kanisa. Kazi ya nabii, yeye ndiye jicho la kanisa. Yeye ndiye anastahili kuangalia kwa nini kanisa hili kuna changamoto. Lakini imekuwa ya kwamba katika mwili wa Kristo huwezi kujengwa. Ni kwa sababu gani? Katika nyumba ya Mungu, wale manabii ambao Mungu aliweza kuwateua ndani ya madhabahu yake walipigwa na wakatupwa nje, hawapo makanisani. Unaponisikiza, unaponitazama, angalia, manabii wengi hawapo kanisani. Manabii wengi wako pale nje, makanisa imebaki kuwa wachungaji. Sasa ule mchungaji ambao yuko pale kanisani, yeye ndiye amesimama kuwa kufanya kazi yote, na ile kazi ambayo anayofanya ameweza kuchukua kila kazi, yeye ndiye ako nayo katika pale kwa madhabahu, ya kwamba hii kanisa inastahili kuwa madhabahu ya Mungu ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Inafaa ya kwamba hizi vibali zote ziwemo. Vibali ngapi? 5 zinastahili kupatikana katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Lakini leo hivi unapotazama makanisa mengi, angalia sana, fanya utafiti, utapata kwamba wale ambao ni manabii hawapo kanisani, walitoka wakaenda, na wale ambao walikuwa wainjilisti, kazi ya mwinjilisti, nataka kwa watu wa Mungu, nataka niwaambie watumishi mnaonisikiza, mko hapa mnanisikiza, na wale wako pale wanaonisikiza, mnisikize kwa makini. Wainjilisti kazi walipewa katika nyumba ya Mungu. Umesikia vile maandiko yamesema ya kwamba mwili huu uko na viungo vingi na kila kiungo kinafanya kazi yake. Na sasa hizi viungo vingine vilienda wapi katika nyumba ya Bwana? Ili ndio huu mwili uitwe mwili, lazima niwe na mkono, lazima niwe na mdomo na macho na masikio, hata hii nywele iko na kazi yake. Na sasa je, hizi vitu zote vilienda wapi? Ya kwamba kanisa imebaki na mguu moja. Kanisa imebaki na mguu moja, mtoto wa Mungu. Kanisa imebaki na mguu moja. Mguu moja ni gani? Ile kile ambayo kinatendeka pale, ya kwamba kanisa imebaki kuwa ni mchungaji. Sasa imebadilika, manabii wametoka, hao ndio tena wachungaji. Wainjilisti badala wangekuwa wakikuwa pamoja na wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kuachilia neno, na kazi ya mwalimu ni kufundisha. Kazi ya mwinjilisti ni kwenda pale nje kusanya watu, kuambia kumeharibika ili wakimbie. Kazi ya mwinjilisti ni kwenda kuharibu watu pale nje, kuambia mvua inanyesha, kimbieni mkaenda mkajikinge. Kisha wakimbie katika nyumba ya Mungu, wapate yule ambaye ataenda kuwakinga, na yule atawakinga anaitwa ni mchungaji katika jina la Yesu. Hiyo ndio kazi yake. Na kazi ya nabii, yeye akiwa pale katika nyumba ya Mungu, kazi yake yeye ni macho. Yeye ndiye anasema hapa kunaharibika, na hii kanisa naona jinsi inapoenda itaangamia. Mchungaji, angalia vizuri sana, kuna mistake ambayo unafanya hapa.
Chukua muda fulani, chukua muda wa kuomba ndiposa ulete urejesho kwa hii kanisa. Ama Mungu amesema hivi, hiyo jicho la kanisa ni nabii. Kwa hivyo jicho la kanisa si mchungaji. Mchungaji alipewa kibali cha kulea. Yeye amepewa kibali, yeye anaitwa msasi. Yeye ni msasi. Mwinjilisti yeye aliweza kutumwa, ni kama umbwa, nenda pale kafukuse wale wakiwa pale nje, warejee nyumbani. Kisha hiyo ni neno ambao linasema kwamba mwinjilisti amepewa kazi ya kuingiza watu katika nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Aposto kazi yake, kidole hichi kikubwa, hii ni aposto. Ndio maana hizi vidole havitoshani, tuko na kidole kidogo na mpaka hadi kikubwa. Unapo katikati ya mikono yako tuko na vidole vitano. Aka kidole kadogo haka ambao tunadharau, hii kidole ni maana ya maana sana. Haka ka kidole haka ni mwalimu. Hii kidole ya pete, hii kidole ya pete ni mchungaji. Kidole inayofuata hiyo ya katikati, ndio maana kidole ya katikati iko mrefu kushinda vidole zote. Hiyo kidole inamaanisha huyu ni mwinjilisti. Anafika pale nje, anaenda kuwaleta, analetea nani? Analetea mchungaji akuje kulea. Na kidole ambao kinaofuata hiki kikubwa, hii kidole ni kidole cha nabii. Ndio maana nabii akikuonya, akuambia we acha hiyo kitu ambayo unaofanya si kizuri, ama utaona na hiyo kitu lazima itendeke, kwa sababu yeye ni nabii, amepewa uwezo na Mungu, ndio maana ako mahali pale. Kwa hivyo yeye amepewa kazi pale, na nabii ndiye ako na kazi kubwa sana katika nyumba ya Bwana, katika jina la Yesu. Na yeye ndiye ameweza kupigwa wakatolewa nje, hawapo leo hivi kwa makanisa. Ndiposa kanisa la Mungu haijapata kupona mpaka leo hivi. Makanisa ziko na ugonjwa, madhabahu za Bwana ziko na ugonjwa hata kushinda corona. Madhabahu ya Mungu imepatikana na ugonjwa kubwa kushinda coronavirus. Hata afadhali corona ni nzuri, ni makamasi tu na mtu unakunywa matunda unapona katika jina la Yesu. Lakini hii imekuwa ni ugonjwa kubwa, ni kwa sababu hawa wale ambao wamepewa huduma, wamepewa kazi waweze kufanya katika serikali ya Mungu, wamepewa kazi kwa serikali ya Mungu. Kuna vyeo mbalimbali, hawapo katika jina la Yesu. Inastahili ya kwamba warudi wakae ndani ili nyumba ya Mungu ikaweze kukamilika. Madhabahu haijakamilika kwa sababu hawa watu wote nalotaja hawapo. Kazi ya aposto yeye ni kujenga makanisa. Kwa hivyo aposto alitengwa, aposto afai kuwa kanisani. Ukiona ya kwamba ati ya kwamba huyu ni aposto akiwa kwa kanisa anafanya nini? Maana aposto kwangi kanisani anafanya nini? Sasa leo hivi umekuta kwamba hii kanisa ni aposto. Aposto ndiye anahubiri, aposto anafanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashindwa kuelewa kunaendaje? Hawa watu walipewa kazi ama watu wanafanya kazi, hawa watumishi wanaofanya kazi ni kazi amujui kila mmoja wetu kazi aliyopewa, ama mulifika tu mukajipanga, ama mulijiita, ama muliitwa. Ikiwa uliitwa, Roho wa Mungu acha kuongelesha katika jina la Yesu. Hapa kanisa zimeumia, hapa madhabahu za Mungu zimekuwa na uchafu mwingi, kwa sababu macho, hii macho ni ya maana sana. Uking'olewa macho utakuwa kipofu, hautaona mbali. Ukikatwa mkono, huu mkono ni wa kubeba vitu mingi katika jina la Yesu. Hii miguu ni mwinjilisti, macho ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi miguu ni injilisti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa imefika ya kwamba hawa watu wote wakaenda wakajigawa. Shetani akaingilia kati, akaweza kutandika hawa watumishi, kila mmoja wao. Yaani shetani aliingilia ndani ya roho ya watumishi wa Mungu, akaingilia ndani ya mchungaji, fukusa, akaanza kuingia kumwambia, wewe fukusa nabii atakunyang'anya kanisa. Oh, mchungaji kuangalia yenyewe, huyu ndiye ako na macho atakuja kunyang'anya washirika. Pup, akatoa nabii nje. Wewe sitaki unabii kwa hii kanisa yangu.
Mchungaji akabaki peke yake. Haya, mchungaji akakaa hivyo, akaambiwa yeye, ukiangalia huu mwinjilisti ndio huwa analeta watu kanisani. Mwinjilisti atafika aseme kwamba hawa watu ni wake, kwa hivyo atamnyang'anya sadaka, ondoa hapa. Mwinjilisti akapigwa akaenda nje, hajawahi rudi. Kwa hivyo wainjilisti walienda na wakurudi na wakaenda wakafungua makanisa zao. Sasa leo hivi kila mahali, kila hawa watumishi hawako pamoja, yaani ya kwamba mwinjilisti ako peke yake kanisani, nabii ako peke yake pale, mchungaji ako peke yake, aposto mpaka hadi aposto. Na munisikize sana nyinyi mwaposto, munisikize, munifuatilie katika TV yangu katika jina la Yesu, munifuatilie sana, ninawaonya nyinyi, kazi yenu sio kuenda kukaa kanisani na kula ugali na sadaka mingi. Mumepewa kazi ili muende mukajenge kanisa. Kazi yenu ni kwenda kuangalia hii area kuna watu, hii area inastahili kanisa ikuje kujengwa mahali hapa. Hapa inastahili madhabahu iwekwe na hao watu wa hii area wakaweze kuabudu mahali hapa. Hiyo ndio kazi ya maaposto. Lakini sasa maaposto hawajengi makanisa. Maaposto wamerudi kanisani, wanakula sadaka kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imekuwa ya kwamba watumishi wamepotea, wametoka katika ile laini ambao walipewa. Hawa watu wote wanafaa kuwa kitu kimoja katika jina la Yesu. Ndiposa hizi vidole vitano vinafaa kuwa pamoja. Inafaa nabii akuwe ndani ya kanisa, inafaa evangelist akuwe ndani ya kanisa, inafaa huyu mwalimu apatikane kwa kanisa, mchungaji apatikane kwa kanisa. Sasa huyu aposto yeye kazi yake ni kuzurura, kuenda kuangalia huko kuna stahili kutengenezwe, anakuja hapa na pahali ambao huyu aposto anastahili kukula. Hawa watenda kazi, yani hawa watumishi ambao wako hapa ndio wanastahili kulisha aposto katika jina la Yesu. Hawa mchungaji, nabii, mwalimu, mwinjilisti, hawa ndio watu wanastahili kulisha aposto. Lakini leo unapata kwamba hapa katika hizi vidole vitano, vidole vitano vimekatwa, kamebaki kidole kimoja. Sasa hapo unapata watu, hii kanisa imekuwa na viwete. Kanisa ni viwete tu, ni viwete tu. Tembea kila mahali, mtoto wa Mungu, tembea watumishi wa Mungu. Ninawaambia kitu ambao Roho wa Mungu amenituma niwaonye katika jina la Yesu. Murudieni Mungu, ingia mukarudie Mungu, angalia pahali mulikosea ili muombe Mungu msamaha, ndiposa kanisa ya Mungu ikaweze kupata kupona katika jina la Yesu, ili madhabahu ya Mungu ikaweze kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Nabii yeye katika, unapotazama kwamba nabii yeye anakuanga na ofisi, yani anakuanga ni nyumba ya huduma, si madhabahu hivyo, anakuanga ni huduma. Na hii huduma, hii ofisi ametengewa hapa, yeye ametengewa akiwa ndani ya kanisa, akiwa hapa ndani, yeye ndiye anakuanga ndani, na pia anakuanga ndani kumulika, kuangalia huku ni kubaya, huku ni kubaya. Nabii hajapewa hata kazi ya kuzunguka, hapana. Nabii hajapewa kazi ya kwenda mitaani, hapana. Nabii amepewa chumba chake. Yeyote ambao ako na shida anaenda pale, anapata njia, anaambiwa shida ambayo anapitia, ataelekezwa, ataonywa, na hakika akitoka pale ataweza kupata kupona katika jina la Yesu. Nabii huyu, nabii nataka na watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, mnisikize kwa makini sana. Kazi ya nabii, nabii huyu ndiye anaonya mchungaji, nabii huyu ndiye anaonya mwinjilisti, nabii huyu ndiye anaonya aposto, nabii huyu tu yeye ndiye anaonya hawa watendakazi wa Mungu, yani watumishi wa Mungu. Huyu nabii ndiye anawaangalia sana, yeye ndiye anawaangalia. Na kazi ya mwalimu, huyu mwalimu, ndani ya walimu ndio nabii anatoka, ndani ya walimu ndio evangelist anatoka, ndani ya mwalimu ndio mchungaji anatoka, ndani ya huyu mwalimu ndio apostle na bishop wanatoka. Lakini imefika pale ya kwamba yani bishop ako na kanisa yake, mwinjilisti ako na kanisa yake, nabii ako na yake, mwalimu ako na yake. Sasa hawa watu munisikize vizuri, Nisikize vizuri katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba hamtafurahia na mimi, hamtafurahia na kile ambao ninawaambia, lakini heri niwaambie kile ambao nimetumwa na Mungu niwaweze kuonya. Hii njia ambao mumepotea, rudi, rudi nyumbani kwa Mungu, mambo imeharibika, rudini. Mchungaji asikuwe na kiburi ya kwamba hawa wote watakalokuja watamnyang'anya kanisa. Hawa watu wote wanastahili kukaa hapa ndiposa mchungaji apate kazi rahisi. Kwa hivyo huyu mchungaji ndiye anastahili kulea hata nabii. Huyu mchungaji anastahili kulea hata apostle. Huyu mchungaji anastahili kulea hata mwalimu, kwa sababu mchungaji ndiye atalea mwalimu. Ndio maana ya uchungaji. Mchungaji atalea nabii, mchungaji ndiye atalea apostle, mchungaji ndiye atalea mwalimu. Haleluya! Na huyu evangelist hako na kazi yake kubwa kanisani. Kanisa isiyokuwa ni evangelist, hiyo kanisa imekufa, haipo. Hiyo kanisa ilikufa kitambo, kitambo sana, hakuna kenye kimebaki pale kama hakuna mwinjilisti ndani. Kanisa lazima iwe na mwinjilisti katika jina la Yesu. Kazi ya injilisti, kazi ya wainjilisti, nataka niwaonye nyinyi wainjilisti mnaonisikiza, mnaonitazama katika runinga katika jina la Yesu, na mnaonisikiza katika mahali hapa katika jina la Yesu, ya kwamba kazi ya uinjilisti, kazi yenu mulipewa na Mungu. Nyinyi munaonya. Ikiwa mchungaji anataka kurarua kondoo, kazi ya mwinjilisti ni kumkataza katika jina la Yesu. Ikiwa wewe mwinjilisti umeona kweli mchungaji anataka kupotea na sadaka ya kanisa, wewe inastahili mwinjilisti mseme we, kwa sababu mwinjilisti hana break. Mwinjilisti ni mtu wa kurarua, yeye ni kusema na kusema, harudi nyuma. Ndio maana mwinjilisti, sikiza niwaambie watoto wa Mungu, sikiza niwaambie, hata katika serikalini, kama hakuna upinzani, mwinjilisti ni mpinzani wa kanisa. Mwinjilisti ni mpinzani wa serikali ya Mungu. Lazima mwinjilisti apatikane ndani ya madhabahu ya Mungu. Kwa nini wanafukuzwa? Ni kwa sababu wanafukuzwa kwa sababu hao wanasema ukweli. Hao wanasema ukweli katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata serikalini lazima upinzani kuwe. Upinzani isipokuwa, hiyo sio serikali, hiyo itakuwa ni chama moja. Na hapo utapata kwamba kama ni unga itaongezwa, kama ni bidhaa itaongezwa, hakuna mlalamishi. Haya, kama ni dunia itaweza, kama ni Kenya inaweza, itabadilishwa kwa sababu hakuna mtu wa kuingia, hakuna mtu wa kuwaonya, hakuna mtu wa kukataa. Mambo itafanywa kwa giza na watu watakaa ndani ya giza. Ndio maana lazima tuwe na wapinzani. Kwa hivyo mpinzani ambao ni mwinjilisti akiwa hapa atakuonya we. Kwa hivyo nyinyi wainjilisti muko wapi? Katika jina la Yesu munisikize kwa makini. Muko wapi na kazi yenu ni gani? Mulienda wapi? Muliachia kanisa, muliacha ile madhabahu na nani? Wewe haistahili utoke mahali hapo, inafaa ukae. Unaenda kuleta watu, unaingiza hapa, wanatengenezwa. Ndiposa unapata kwamba wakati wainjilisti walipigwa, makanisa zilipungua. Wakati wainjilisti walipigwa, makanisa haiwezi pata watu. Watu watapatikana kanisani kama kuna wainjilisti katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika hawa vibali zote, hawa watendakazi wa Mungu wanafaa kuwa kitu kimoja, washikane pamoja, ndiposa wajenge mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Inafaa wakuwe pamoja. Kwa hivyo ninawaonya nikiwasihi katika jina la Yesu, angalia pahali muliangukia, ili muanze tena kuinuka, muanze kuamuka, ndiposa muendeleze, mujenge mwili wa Kristo pole pole katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa ya kwamba kanisa ambao unaohudumu wewe mtumishi wa Mungu, kuna nabii amechupuka katikati, mulee na ushukuru Mungu, mshikilie, akuje kuwa macho hiyo kanisa, akuje kuokoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Ikiwa madhabahu yako kuna mwinjilisti ambao amezaliwa ndani, lea huyo mwinjilisti kwa njia ambayo inalofaa.
Yeye ndiye atafanya hiyo kanisa isonge mbele katika jina la Yesu. Ikiwa ndani ya hii madhabahu, ikiwa hiyo madhabahu uko nayo, kuna nabii amechipuka ndani, mule, huyo ndiyo macho. Ikiwa kuna mwalimu amepatikana, mule, huyo ndiye ataweza kufundisha na kuelekeza jinsi maneno ya Mungu inalosema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninajua ya kwamba hautafurahia kile ambao unaosema, hautasikia vizuri katika ujumbe ambao nimeweza kupewa na Mungu. Nije kwako wewe mtumishi, nije kwako wewe nabii, nije kwako wewe mwinjilisti, nije kwako wewe mwalimu, nije kwako wewe apostle na bishops, ya kwamba muweze kuondoka pali mumekaa ni pabaya. Musimame, muanze safari na muanze kusimama katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Mtakalofanya hivyo, makanisa zitapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Usiweze kuuliza ya kwamba unasikia ya kwamba tusiweze kufanya jina la Mungu kutukana, ya kwamba siku hizi vibanda vimejaa, vinaweza kujaa. Kwa nini? Hawa watu wote wamesambaratika. Hizi makanisa hao wote walisasambaratika ndani ya wapo. Sasa kila mtu ako pande yake, kila mtu ametengeneza serikali yake. Ukiangalia hii ni serikali nyingine, hii ni serikali nyingine, hii ni serikali nyingine. Kwa hivyo serikali ya Mungu ambayo ilikuwa ni moja ya kupambana na vita ya mapepo ama kufukuza mapepo, yule mwenye anafaa fukuze mapepo hayupo. Kanisa imebakwa na ugonjwa, inaweza kuwachakiwa wakati wowote. Wale wanajeshi ambao waliwekwa hapo ndani, Mungu aliweza kuweka wanajeshi katika nyumba ya Mungu, lakini wanajeshi waliweza kufukuzwa, ya kwamba serikali haina wanajeshi. Ni serikali gani ambayo inaweza kosa kuwa na wanajeshi ambayo itoboe? Lazima wanajeshi wakuwe katika jina la Yesu. Kuna Kenya Army. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na serikali ya Mungu iwe na vifaa, iwe na silaha zote zinaotosha katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa Mungu ameweza kunionya na kunituma kwenu nije niwaonye, niwaambie kwamba rudini pali penu. Kila mmoja wetu arudi nyumbani pale aliyekwe. Kila mmoja wetu arudi pale aliambiwa kae katika jina la Yesu. Ndiposa mwili wa Kristo ukaweze kupata kupona katika jina la Yesu. Mwili wa Kristo uweze kupata kupona katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu wameshindwa, watoto wetu wamejakiwa, watoto wetu wameuawa, watoto wetu wamerepiwa, watoto wetu wamenyanyaswa, watoto wetu wamefungwa vibali zao. Vibali zimefungwa kwa sababu macho nabii alifukuzwa kanisani. Hawa watu wa giza, shetani ameingia kanisani. Shetani ameingia kanisani kwa sababu macho ilitolewa. Sasa kama macho ilitolewa, ni nani basi ataweza kuangalia kile ambacho kinaendelea? Kuna shida kubwa. Ninawaonya katika jina la Yesu, na ninawasihi watumishi wa Mungu, ninawasihi popote mnaonisikiza, rudi nyumbani mwa Bwana, nenda mkajenge mwili wa Kristo ili kazi ya Mungu iwe sawasawa, kazi ya Mungu ionekane katika jina la Yesu Kristo. Tusibaki jinsi ambao tunalofikiria, tusikae jinsi ambao tunalofikiria katika jina la Yesu Kristo. Hacha nikuelekeze jina la Yesu Kristo iweze Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu acha itembee nawe kwa jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu ikatembee na wewe katika jina la Yesu. Usije kusema ya kwamba haukujua, haukuonywa, lakini imefika wakati lazima uonywe, ubadilishwe, uache njia mbaya. Tengeneza njia. Mungu ndiye anatengeneza njia. Na kuna sababu kuu, usije kuuliza ya kwamba huyu ni nani ambaye ameweza kusema maneno makubwa kama hayo. Mimi nimetumwa ili nikuje kukuonya. Toka pale huko, rudi nyumbani ili mwili wa Kristo ukaweze kujengwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni kwa sababu muda wangu umeisha. Naweza sema hivyo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninakusihi mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu ya kwamba angalia pali ambao ulipotea, angalia pali ambao uliangukia, ndiposa ubadilishe njia zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Ambao ulipotea, rudi pale, nenda mkaungane, kaa kitu kimoja, na hakika Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Basi muda usiokuwa mrefu nitarejea ili nikaweze kusoma zile ujumbe ambao already zimeshaingia katika ndani ya simu, ili niweze kuona ni wangapi ambao, ni wapi wale, ni akina nani ambao wameweza kuchangia katika mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa uvumilivu mpaka wakati huu. Na hii ndio wakati, mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao tuko na mambo mingi ambao Mungu ameweza kunituma niweze kuwapea katika jina la Yesu. Na kila ambao Mungu ananipa nami nitaweza kuwapa, kwa maana niko na mambo mingi ambao Mungu aliweza kunifahamisha niweze kuonya makanisa na niweze kujenga mwili wa Kristo ukajengwe katika jina la Yesu Kristo. Asante watumishi, na wewe ambao ulio mahali pale nje unaweza kujiuliza kwamba na ni nani, kwani katikati ya haya maneno yote ambao ameweza kuyazungumza tumeweza kusikia. Tazama ya kwamba mahali hapa kwa jina langu ni Pastor Hardos Ratemo, na ninakupenda sana wewe ambao unaonisikiza, ninakujali maisha yako, ndiposa Mungu amenituma nije nikukomboe na pia nikomboe wale ambao wamekubali kukombolewa katika jina la Yesu. Na wewe ambao uko na kibali umefinyiliwa, naomba katika jina la Yesu simama juu ufanyie Mungu kazi, kwa maana nyumba ya Mungu inastahili ijae kwa watendakazi wote, wanastahili kudumu katika madhabahu kwa jina la Yesu. Vibali zenu ziweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Usikae pale ukiteseka, Mungu anakupenda. Na wewe ambao uliochaguliwa upewe kazi, Mungu alikuita na bado uko na vizuizi ndogo ndogo, naomba katika jina la Yesu nitakalorejea nitaweza kuomba nawe, ndiposa Mungu arejeshe maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nitakalorejea tutaweza kuongea tena mengi katika jina la Yesu. Niite Pastor Hardos Ratemo ama niite Paulo Nabii OOTV. Ingia kwenye channel zangu, nenda pale subscribe, ingia pale bonyesha, kisha utapata mengi yale ambayo yamejificha ndani katika jina la Yesu. Na hakika najua utaweza kupata kupona. Na wewe ambao umekuwa umepitia shida mingi, utakaloweza ukiweza kufuatilia utapata ya kwamba kuna mambo mengi, kuna mafundisho pale na kuna unabii pale ambao Mungu anazidi kutuonyesha wala kutupea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Okay, namba yangu ya simu ni utaweza kuipata wakati wowote kutoka sahihi katika jina la Yesu Kristo. Utaangalia katika kwa screen utaona hiyo namba ambayo inalopita, hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp pamoja na namba ambayo unaweza tuma ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kujua kwamba napatikana wapi, ni katika mji wa Nairobi, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Nakupenda sana, ndio maana niko mahali hapa ili tukaweze kujenga mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nitakalopata nafasi ili nipate kikombe cha chai ili nipumzike katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba usibanduke wala usiende mbali, tulia hapo hapo, bado tuko pamoja katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki na uwe na utulivu kwa jina la Yesu Kristo.